Watu watatu wakiwemo wanafunzi wawili wa shule ya msingi Bugambaka katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wamefariki dunia baada ya kuzama katika dimbwi la maji katika eneo la machimbo ya kokoto la Ntungamo.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro amesema mtu mmoja aliyefariki alijitosa katika dimbwi hilo ili kusaidia juhudi za kuokoa wanafunzi hao. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutokea mkoani Kagera.
Wananchi wa mtaa wa Bugambakamo katika kata ya Kitendaguro manispaa ya Bukoba wakiwa wamekusanyika katika eneo la machimbo ya mchanga la Ntungamo wakisubiri juhudi za kikosi cha uokoaji pamoja na wananchi wanaoendelea kuitafuta miili ya watu watatu waliozama katika dimbwi lililojaa maji kufuatia mvua zilizokuwa zikinyesha hivi karibuni. Kiini cha simanzi hiyo ni wanafunzi hao wawili, Renatus Mexadi mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 5, pamoja na mwenzake Shaban Hamadi mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 4, wote wakisoma katika shule ya msingi Bugambakamo, kwenda kuogelea katika dimbwi hilo na kisha kuzama, ambapo mtu mmoja anayejulikana kama Advice Fulgence mwenye umri wa miaka 30 alipoamua kujitosa ili kuwaokoa, ndipo mauti yalipowafika baada ya wote watatu kufa maji.
Tukatafuta watu wazoefu ambao ni wanaweza kuingia kwenye maji yale. Basi wakaingia vijana kama 10 kwa muda mrefu, wamekaa kama nusu saa, baadaye wakatoka wakaingia tena wakarudi. Walipotafuta kwa muda mrefu bila kuwapata, ndo wakatoka nje. Lakini wakati tuko pale, akaja mtu mmoja mwingine, naye akaja speed akaingia humo ndani. Baada ya kuingia, basi tukamwangalia, lakini tukaona kwamba ni huyu ni mtu anayejua walau kuogelea. Baada ya hapo na yeye akapotea. Kupotea wenzake kwenda kumuokoa, basi hakupatikana tena.
Baada ya muda mchache, juhudi za kikosi cha uokoaji kinafanikiwa kuopoa mwili mwanafunzi wa shule ya msingi Bugambakamo Renatus Mexadi, huku saa kadhaa zikipita bila miili ya watu wengine kupatikana.
Lakini kwa namna hali inavyokwenda na jitihada zinazofanyika, inaonekana jeshi la uokoaji kwa maana zimamoto wanazunguka tu hapo juu, lakini pia miili iko chini haiwezi kuonekana. Sasa mimi ndio nimeshauri na uongozi wa kata kwamba la kufanya sasa tumwambie mkurugenzi, tumuombe tuweze kupata mashine za kupampu yale maji.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro anafika katika eneo hilo na kukubali ushauri wa kutumia pampu ya maji ili kusaidia uokozi, na ndipo miili ya marehemu wengine Advice Fulgence na kijana Shaban Hamadi ilipopatikana na kuzua huzuni kubwa miongoni mwa ndugu, jamaa na marafiki.
Jamani, wameshamsajili mwana wange yo mwana mtenganka mwana wange mojo.
Uongozi wa serikali ya wilaya ya Bukoba kupitia kwa mkuu wa wilaya hiyo Deodatus Kinawiro unapiga marufuku eneo hilo kutumika, huku mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bukoba Yusuf Ngaiza akishauri serikali kufanya jitihada ili kufukia korongo hilo.
Niwape pole wananchi wa huku. Niwape pole pia familia ya yule mtu mzima ambaye alikuwa anajitahidi kwenda kuwaokoa watoto. Ni tukio ambalo hatukutegemea. Unajua hii maeneo hapa ilikuwa wanachimba mchanga zamani, sasa ishazuiliwa hii. Sasa ni bahati mbaya tu vijana watoto walikuja huko wakaingia huko, hatukutarajia, lakini eneo ambalo ni restricted, lakini toe wito maeneo haya hasa vijana wasi maeneo ya namna hii kwa kweli itabidi tuzuie.
Sisi kama chama tunadhani kuna haja ya serikali kufanya jitihada ya kufukia hili shimo, na namna ya kulifukia ni kuleta taka zile zinazokwenda sasa hivi Nyanga, kuzidampo hapa. Watakapodampo hapa zinakuwa zinasukumwa zinasukumwa zinasukumwa, na itakafika robo tatu yake sasa ndio wasukume kifusi ili paweze kulingana. Vinginevyo hata ukiweka uzio, hata mifugo, ng'ombe, mbuzi zinadondoka mle ndani.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.